Jaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumau Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
ثم صلاة وسلاما دائمين ومتلازمين على المبعوث رحمة للعالمين وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Kwanza kabisa nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kwa kuweza kupita hapa na pia na kupata fursa ya kukusalimieni. Mwenyezi Mungu atuzidishie na atupe baraka katika miezi hii mitukufu inshallah.
Amin. Amin, amin.
Kwa jina naitwa Isa John Luvanda. Zamani nilikuwa mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church. Allah akaniongoza akanitia katika nuru ya Uislamu, na sasa tunafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wasia wangu anasema, fa idha sa'altumullaha fas'alul afya, mtakapokutana popote kwa jambo lolote, iwe msikitini, iwe kwenye harusi, iwe kwenye kongamano, basi Mtume ametuhusia tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie afya. Afya ndio kila kitu. Tumekuja hapa kwa sababu tuna nguvu. Tumekuja hapa kwa sababu tuna nini? Tuna nguvu. Ugonjwa, matatizo tulionayo ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wagonjwa wako huko Muhimbili, wako mahospitalini humo, wengine miguu inaning'inia, wengine wanatapatapa, wengine wanafanya hivi, lakini wale wanapata rehma kwa sababu yenu nyie mnaohudhuria kwenye dua kama hizi. Naona wanaume wachache, lakini nyinyi mko wengi, mmepata idhini kutoka kwa ume zenu kwamba nendeni. Sasa kule tendo la kusema nendeni, maana yake wameridhia nyinyi mfike hapa, na zile amina mtakazoitikia Mwenyezi Mungu anawafungulia na wao riziki huko kazini. Kwa sababu hawako kwenye dua, anajua mke wangu saizi yuko kwenye dua. Basi ukiambiwa tia nia, tia nia ya kweli. Mshairi mmoja anasema, fa inna rizqan maqsumun wa su'i dhannu la yanfa. Riziki zote mama zangu, baba zangu, ziko barabarani, ziko njiani. Kuzionea taasubi ni jambo moja baya sana. Hata sisi mashehe tunaoneana taasubi, sio nyie tu. Kuna watu wana elimu lakini hata watu watatu wa kuwasikiliza hawana. Basi kuna kitu katikati. Kwa nini upati watu na wewe una elimu? Sasa riziki ziko barabarani. Mama yangu, ukiona hujapata hiyo riziki, zamu yako haijafika. Tumeelewana vizuri eh? Ujue zamu yako haijafanyeje. Usitafute kulazimisha ile zamu yako ifike haraka haraka. Unaamua utembee uchi ili watu wakuone, watamani kukuoa. Hakuna muoaji wa aina hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Wewe kazana kufanya ibada na utulie, utapata riziki yako. Utaona Luvanda anakuja anakuuliza, jamani, pale pana mtu? Hapana mtu. Sasa nawe usianze kusema kwanza yule mzee alafu bonge sana, umenielewa sijui. Wembamba wana wembamba wenzao.
Na mabonge nao na mabonge wenzao. Ndio Mungu alivyopanga. Wewe ukiona mwenzio unamwona yule mbaya, basi kuna wengine wanasema nitampata lini? Sijui tumeelewana vizuri. Ndio unakuta watu wanafanya maasi, wanapanda mbuzi, wanapanda ng'ombe, wamezidiwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo na sisi tujitulize mbele ya Allah, Mungu atafungua riziki.
Amin.
Zile ndoa zinazoning'inia basi Mungu azikaze kamba ziendelee kupendeza.
Amin.
Wale ambao hawaelewani katika familia zao, kupitia dua hizi Mungu aziunganishe.
Amin.
Asikwambie mtu kwamba mtume hakufanya dua za pamoja. Aya zote ndani ya Qur'ani, aya zote ndani ya Qur'ani zimekuja Rabbana, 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 Mola wetu, Mola wetu, sio Mola wangu, Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu, Rabbana, Rabbana, Rabbana. Sasa ukiona shekhe anakwambia hayo hayakufanywa na mtume, huyo ana kitu katika nafsi yake. Sasa msasa wake ni kumwambia afanye subira na yeye atapata. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mimi nachokuombeni inshallah, tuombeni dua, na sisi tunakwenda safari Mtwara kwa ajili ya la ilaha Tulikuwa tumealikwa muda mrefu, lakini ndio ile niliyosema riziki Mungu huwa anapanga.
illa Allah.
Sasa imepangwa, tunaomba Allah atufanyie wepesi tuweze kufika salama.
Amen.
Na nyie mbakie salama.
Amen.
Na mimi nimuombe ruhusa kijana wangu huyu, anapigwa vita sana huyu. Umeona? Unajua kwa nini anapigwa vita? Ana rangi ya Bilali. Bilali bin Rabah, umenielewa sije? Alikuwa mweusi Bilali.
Kweli.
Alafu kwa ile vita vita yake ile hakupokea hadithi nyingi. Hadithi nyingi wanapewa maswahaba wengine, Bilali yuko kimya tu, umenielewa sije? Lakini vishindo alivyovifanya Bilali vilikuwa ni vikubwa kuliko hata maswahaba wengine. Mwenyezi Mungu amtie nguvu na mstiri, aendelee tupate dua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, mimi nakuomba ruhusa. Inshallah khair.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allah amjaze salama baba yetu, mpeleke salama na afanye swala naloliendea likawe la kheri.
Amin.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumau Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.